Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Hujambo? Karibu katika Uchanganuzi. Visanga, vibwanga, vitimbi na vituko vimeshuhudiwa hii leo kule Kisii, eneo la Nyanza, baada ya kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga kufukuzwa na kung'olewa mbio baada ya kuungana na rais wa sasa William Ruto. Katika kanda hii nitakuonyesha picha vile mambo yalivyokuwa na vile waliweza kuzungumza, kisha baadaye nitakuwa nachanganua kwa undani haya yote yanamaanisha nini. Kabla niweke hiyo kanda na kukuonyesha vile hali ilivyo siku ya leo ya Jumapili tarehe 9 mwezi wa 3. Naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, muzidi kufunguliwa milango ya mibaraka. Kwenye kevu tuna heshima kubwa, ninakuomba utupe a like unapoendelea kutazama hii kanda. Tupe a like katika kanda hii, ukipenda thumbs up, na ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza, naomba tu kwa heshima kubwa ukaweze kusubscribe. Kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili katika mtandao wa WhatsApp, na asante kwa kutii ombi langu. Barikiwa tena zaidi. Karibu tuendelee pamoja. Siku ya leo ni siku ya Jumapili na kulikuwa na event ama shughuli kubwa ambayo ilikuwa inaandaliwa katika uwanja wa Gusii Stadium, na vile mnajua kuna timu ya Shabana ilikuwa na shughuli, jambo ambalo liliweza kusababisha kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga, gavana wa kaunti ya Nairobi Sakaja, deputy party leader wa chama cha ODM Simba Arati ambaye ni gavana wa Kisii, wakaamua kuhudhuria sherehe hiyo. Lakini punde si punde mambo yaliweza kubadilika. Raila Odinga alikataliwa wazi na kufukuzwa ili kutohudhuria ama kuzungumzia wale ambao walikuwa katika uwanja wa Gusii Stadium. Nataka tu nikuonyeshe vile watu walianza kujiondoa katika uwanja wa Gusii Stadium wakikataa na kusema ya kwamba liwe liwalo, liwalo na liwe, hawatakubali kuzungumziwa ama kuhutubiwa na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga baada ya kuungana na Rais William Ruto. Kisha baadaye walianza kuimba nyimbo za kusema ya kwamba Raila Ruto must go. Tusikize kidogo.
Raila must go. Raila ende. Chaos hapa, watu wamekataa baba bwana. Raila must go. Raila ende. Chaos hapa.
Now, I want to put this into perspective so that Kenyans to understand why Raila Odinga was denied a chance to address in Kisii. One, kwa nini Raila Odinga aliweza kukataliwa kule Kisii na kung'olewa mbio? Point number one, a section of his fans, baadhi ya wale ambao wamekuwa wafuasi hawakuridhika na uamuzi wake wa kuingia katika serikali ya sasa ambayo inaongozwa na Daktari Ruto. Kwa miaka mingi iliyopita, chama cha ODM kimekuwa na heshima kubwa haswa katika eneo la Nyanza, Kisii ikiwa moja ya maeneo yale ambayo yanaunga mkono chama cha ODM na Raila Odinga kwa ujumla. Lakini baada ya yeye kutangaza kufanya kazi na kushirikiana na Rais William Ruto, sasa ameanza kushuhudia ni kipi ambacho wafuasi wake walikuwa wanataka. Tulimuona Raila Odinga wiki jana akiwa kule Kisii kukusanya maoni kabla ya kutangaza uamuzi wake. Ilikuwa siku ya Alhamisi. Sasa ni kama Yale maoni alipokezwa kule Kisii hakuyafuata, ila tu alienda na kufanya uamuzi peke yake kwa kuingia serikali. Hii ni ishara tosha kwamba uamuzi wa Raila Odinga wafuasi wake wamekataa. Namba 2, kukataliwa kwake kunamaanisha nini? Katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027, Raila Odinga hana kura za kumkabidhi rais wa sasa William Ruto. Kwa sababu gani? Vile kunaonekana watu wamekataa, watu hawapo nyuma ya Raila Odinga, watu hawaendi kumuunga mkono Raila Odinga kwa sababu inasemekana ya kwamba amefanya usaliti mkubwa ikilinganishwa na vile mahitaji ya wafuasi wake yalikuwa. Kumaanisha yeye alienda kule peke yake, katika mrengo ule mwingine aliingia peke yake. Na hata vile kunaonekana hata kuna viongozi wa chama cha ODM baadhi yao ambao tumeanza kushuhudia vile wameanza kufanya mambo, huenda wametulia. Wait 2026, uamuzi ambao watatoa utakuwa ni wa mabadiliko makubwa. Wengine wametulia, wamenyamaza kwa sababu waliweza kuchaguliwa ama wao ni viongozi under ODM political party. But 2026, when we have some months to the next general elections of 2027, men are going to defect from ODM political party. Number 3, hii ni ishara tosha kwamba ufuasi wa Raila Odinga na William Ruto kwa ground hamna. Sasa Raila yeye alikuwa anatarajia kwamba atapokelewa vizuri vile amekuwa akipokelewa kwa muda mrefu, kwa miaka 20 tangu chama cha ODM kianzishwe rasmi humu nchini, eneo la Nyanza, hata 2007, 2013, 2017, 2022 wamekuwa wakimuunga mkono Raila Odinga. Sasa hivi amezama. What do you think? Kukataliwa kwa Raila Odinga kunamaanisha nini kulingana na wewe? Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wingi zaidi. Na usisahau kutupea a like, ladies and gentlemen. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye for now.